Kusahau katika maisha yao? Okay, ambaye hajawahi kusahau. Kwa hiyo hili jambo linatukumba wote. Na hivyo msomaji kama alivyosoma fungu letu kuu lilikuwa linasemaje fungu kuu? Petro wa pili 3 mstari wa ngapi? Wa pili. Lilikuwa linaongelea habari ya kukumbusha. Sasa msomaji soma inasemaje?
Mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu.
Mpate kuyakumbuka. Tunafahamu, tunajua, lakini ugonjwa wa kusahau huu ndio unaleta taabu. Anza mstari wa kwanza sasa msomaji, tutembee. Tembea.
Waraka wa pili wa Petro 3 anasema,
Ndio, tunaanza mstari wa kwanza na kuendelea.
wapenzi, waraka huu wa pili ni waandikiao ninyi,
Wapenzi, waraka huu wa pili ni waandikiao tunaoandikiwa sisi.
katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha.
Bwana anaamsha nia zetu chafu. Amesemaje?
Safi.
Safi. Kila mmoja naamini aliyekuja kuabudu leo, sijajua nia yako ni ipi, lakini Biblia inakushuhudia ya kwamba anaamsha nia yako safi, anakumbusha nia yako safi. Kwa nini anasema kuziamsha nia? Zimelala, zimelala tu. Wewe sio wahovyo kiasi hicho. Hata yule muona analewa, yule ameleweshwa na madawa ya kulevya, yule ameleweshwa na pombe na kila aina ya ubaya, mwanzo wake amekuwa na nia njema kabisa, lakini nia yake safi ikawa imelala. Maandiko yanasema sasa, Petro anasema anaziamsha nia safi zilizolala. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukajiona na tabia mbaya sana, lakini nataka nikwambie hukuzaliwa na tabia mbaya. Unaweza ukawa na kajambo kana kusumbua kwenye maisha yako kabaya, hako umekajifunza, lakini ukweli ni kwamba tangu mwanzo wa kusudio la kuumbwa kwa mwanadamu, tangu mwanzo wa kusudio la kuumbwa wewe, uliumbwa ukazaliwa ili uwe na manufaa kwa Bwana na muumbaji wako, ila ukaanza tabia mbaya, kwa sababu zile tabia na nia njema zilikatishwa tamaa. Uende likatishwa tamaa na rafiki yako, uende na baba yako, uende na marafiki zako, uende na mke wako. Ile nia nzuri ikalala na ile mbaya ikainuka. Sikiliza, Bwana anasema anainua nia yako safi. Haleluya. Yake ilikuwa hivyo. Anamwambia baba fulani, si acha utaniletea magonjwa. Zoea. Zoea. Mwanaume gani anakuwa na mwanamke mmoja kama mama yake? Aha. Na mimi huwa naulizwa, lakini ninaamua kukataa tu kwa sababu na kuheshimu. Ni kuona anamkazia, lakini anaendelea. Siku zinaenda, mwisho anasema hey, ngoja na mimi niliendeleze. Hukuwa hivyo. Nia yako safi imekatishwa tamaa na mwenza wako wa maisha. Mbona hukuwa hivyo mwanzoni? Tangu ukiwa na miaka miwili, 0, 1 ngapi na kuendelea mpaka kuolewa safi, lakini umeharibikia kwenye ndoa. Kwenye ubinti hukuharibika, lakini kwenye ndoa umefanyaje? Umeharibika. Hukuwa hivyo mwanzo. Na ndio maana mahala fulani maandiko yanasema Nabii Isaya kwamba nilikupanda kuwa ulikuwa mzabibu mwema, lakini umebadilika, umekuwa mzabibu nani? Mwitu. Hukuwa hivyo wewe mama wa hapa Ilula. Kwa hiyo huyu mama mmoja nataka nimwambie, wewe hukuwa hivyo. Hata ulikuwa ukienda kisimani ni kisimani, lakini leo sio sokoni. Kufika sokoni kuna kona nyingi.
Ndipo ufike sokoni na kurudi nyumbani. Zamani ilikuwa ni njia ni moja tu imenyoka, sokoni na nyumbani inajulikana, lakini leo ina kona nyingi, ina kona nyingi. Zamani simu yako ilikuwa na message nyingi za Vodacom, za Halotel, lakini leo ina sifuri kwa sababu umeshajua kuchati. Ni kupewa na kufuta. I love you, I love you too, futa. Hata ya mtandao iliyokosea haipo, maana umekuwa mvumbuzi wa hekima katika kutenda dhambi. Hukuwa hivyo. Hukuwa hivyo. Sasa maandiko yanasema, mstari wa pili, soma.
Anasema mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu,
Mpate maneno yaliyonenwa na manabii watakatifu zamani, tutayaangalia ni yepi. Alafu jingine,
na ile amri ya Bwana na Mwokozi
na ile amri ya Bwana. Amri nasemaje? Amri nasema, amri iliyo kuu, mpendane, si ndio? Amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote na roho yako yote. Na ya pili yafanana nayo ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
yako.
Umpendaye hutamsengenya, umpendaye hutamuua, umpendaye hutamsemea uongo, umpendaye utamheshimu. Amri ya pili imefungwa katika neno moja inayosema mpendane. Kwa hiyo amri 10 za Mungu tunakumbushwa, maana tunazifahamu ila tunajisahaulisha tu. Anatukumbusha tu, anasema mkumbuke, mkumbuke na ile amri ya Mwokozi wetu iliyonenwa na wale mitume walivyosema juu yetu. Katika kukumbuka na katika kusahau kuna faida na kuna hasara yake. Ishakuumiza ni kweli, lakini umeshindwa kusahau mabaya uliotendewa na mke wako na mme wako na jirani yako na rafiki yako, na sana sana rafiki ndio huwa anaumiza sana, kwamba wewe ndio wa kunidhulumu, wewe ndio wa kunipeleka mahakamani, wewe ndio wa kunidanganya, wewe ndio wa kunichiti. Haya bana, Mungu anajua. Mungu atalipa, na Mungu hata hajalipa bado. Kwa hiyo kama husahau utakuwa unatembea na mzigo. Kwa hiyo upande wa pili, jifunze kusahau yale ulioumizwa. Yasahau kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu huwezi kubadilisha. Anakuja mume wako ulishamfumania, ni kweli, akifanya uzinzi mahala fulani, alafu akija anakuambia I love you. Unasema I love you ya nini sasa wewe? Wewe nishakufumania. Utabadilisha mfumo? Hutaubadilisha. Kwa hiyo samehe tu, ipokee, mwambie tu I love you tu ya kutoka moyoni. Lakini kama kabisa wewe unakunifanyia hivi, hata usahau, ndoa yako itakuwa na mzigo tu siku zote. Mtu anaweza akasema una balance diet, unapungua mwili, kumbe unakonda kwa sababu na mawazo yanakula. Mimi na mwili wa hivi hivi, kumbe unaliwa na mawazo. Na kwa sababu huwezi kusema, hakuna anayejua kinachokusumbua moyoni. Biblia inakwambia jifunze kusahau. Mstari wa 3.
Anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki,
Watakuja na dhihaka, ndio,
wafuatao tamaa zao wenyewe.
wafuatao tamaa zao wenyewe. Haya ni mambo ambayo wameshakutana malaika, wakakaa huko wakapiga ugali, wamerudi. Halafu na watu wamekaa wanasikiliza na wanamshangilia, haleluya, wewe ni Mungu wetu. Watu wanachezewa, unalala, mtu anapita juu yako anakukanyakanyaga, unaona safi tu, kwa sababu ni Mungu anafanyaje? Anaukanyaga. Nadhani hata ukikojolea utasema tu sawa, mkojo wa mtakatifu. Sasa haya yote maandiko yanasema hivi, ni kwa sababu katika siku za mwisho Watu watakuja na dhihaka wakisema yule ambaye tulimngojea. Mstari wa 4 inasemaje?
Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Ndio. Ndio.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Ndio. Sawa.
Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji, na ndani ya maji, na ndani ya maji, kwa neno la Mungu.
Ndio. Sawa. Mstari wa 6.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa,
Kwa hayo dunia ya wakati ule iligharikishwa kwa maji.
ikaangamia.
Ikaangamia. Hili ni neno analowakumbusha dunia ya wakati ule. Unajua ni wakati gani? Wakati wa Nuhu. Ukisoma kitabu cha Luka 17, msomaji wangu, inasemaje? Luka 17 inaonyesha gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Unajua, nataka nikwambie neno moja hapa. Dunia ya wakati ule, wakati inagharikishwa, ili nataka niwaulize swali, walikuwa wanajua wataangamizwa kwa maji au walikuwa hawajui? Mujibu.
Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua, walikuwa hawajui? Walikuwa wanakaa miaka 100 na ngapi? Lakini bado walisahau. Walikuwa wakiingia hivi kwenye safina, alafu wanaambiwa Mungu ameongeza muda tena kidogo, watu waendelee kuingia. Mtu anakumbuka pisi yake. Sasa ngoja niende kwenye pisi kwanza. Na pisi za kipindi hicho sio kama za leo. Kipindi hicho hata hakuna corona. Sababu huwezi jua. Miaka ya 90 na kitu hapo zamani, kwa mfano ugonjwa wa ukimwi ulikuwa unajulikana sana. Ukiugua unakonda kabisa, inabaki macho tu, maana macho huwa yakondi na kichwa. Sasa lakini leo kuna madawa mengi, kwa hiyo huwezi kujua, na hiyo ni nzuri. Hasa kwa kujua hilo, vijana wengi wanajiepusha kwa sababu wanaogopa magonjwa. Lakini enzi hizo kuna, kwa hiyo mtu alikuwa akirudi amerudi kweli kweli, anasema anarudi, akiingia anarudi. Lakini ndio wanahubiri. Nataka nikwambie miaka 120 kwao ilikuwa sawa, kwa sababu walikuwa wanaishi miaka mingi, 700, 800. Halo? Kwa hiyo kuhubiri miaka 120 leo tutakuwa tumeshakufa wote hapa. Miaka 120 ukiongeza mbele hapa sidhani atakaye kuwepo. Hata mimi mhubiri nitakuwa nishagaoza siku nyingi. Kwa sababu hata Mungu akinijalia tu niishi miaka 110. Huo mwaka wa 105 na 6 unaweza kukuta hata maisha siwezi kuenjoy. Na ndivyo ilivyo, sio kwamba huwezi kukuta. Unaweza yani unakuna bebwa, unatolewa kwenye jua hivi, wanakuanika kama udaga. Alafu kama kuna sherehe, zile nyama wanazikoroga. Wanazikoroga maana hata meno yalishang'oka yote. Alafu wanachukua mwiko, wanaingiza hapa hivi, wanapanua mdomo, wanamimina. Cha Nuhu walihubiriwa miaka 120, ujumbe ule ule, walikuwa na nguvu, walikuwa na uelewa, hata hawajazeeka, lakini bado walisahau. Halo? Tangu Yesu apae kwenda mbinguni hata leo ninapohubiri ni zaidi ya miaka elfu ngapi? 2000. Yesu aliagiza katika Mathayo 10 akisema hivi, nendeni mkihubiri mkisema ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Tangu mwaka ule mpaka leo tunahubiri Yesu anakuja, ufalme wake umekaribia, lakini watu wanasahau. Miaka elfu ngapi?
Mbili.
Watu tunasahau. Sasa hebu kumbusha msomaji mstari wa 5 unasemaje?
Mstari wa 5 unasema, maana hufumba macho yao wasione Wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa, mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Mbingu ya jana au mbingu ya sasa?
Sasa
Lakini watu najua hivi leo ndio umesikia kwamba hizi mbingu zitachoma moto. Ndio umesikia leo? Si ulishasikia? Lakini unasahau. Mbingu za sasa, msomaji, zimewekwa akiba kwa nini?
kwa moto
Na kwa neno hilo
hilo ziliandikwa hata siku zile
zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha nani?
Mungu.
Unatambua ya kwamba kuna uangamivu unakuja utakaowahusu wanadamu wote, lakini tunasahau kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Tunasahau, tunasahau, tunasahau. Na kutia moyo, usisahau hili. Wewe tembea katika maisha yako yote. Kama ni kuoga, oga. Kama ni kujipodoa, jipodoe. Kama ni kula, kula. Lakini tambua iko siku inakuja, dunia hii itaangamizwa kwa moto na wanadamu wote wasiomcha nani? Mungu. Usisahau. Mstari wa 8, rudia.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili.
Anarudia tena, don't forget. Usisahau. Usisahau. Unajua haya yanayosemwa ya kuangamizwa kwa wanadamu, haya yanayosemwa ya kuangamizwa kwa ulimwengu hayajatokea bado, na hivyo Mungu ameturuhusu tuishi vizuri. Jamani, kwani kuoa kuna shida gani? Ni dhambi? Maana anatoa mfano kwamba watu wa kipindi cha Nuhu walikuwa wanaoa na kufanyaje? Jamani, kuoa ni dhambi?
Hapana.
Kuolewa ni vibaya?
Hapana.
Kufanya biashara ni vibaya?
Hapana.
Kulima ni vibaya? Lakini haya yanatusahaulisha. Tunasahau kwamba haya majengo tunayopambana kuyajenga yatapita. Haya magari tunayonunua yatachakaa, yatapita. Huo mwili wako ambao ni mzuri sana utaangamizwa ikiwa hutamcha Mungu. Nataka nikwambie, kwenda bafuni na kuoga sio vibaya. Kujipaka mafuta ya 10,000, ya 2,000, ya 500, ya 100,000 sio vibaya. Wewe oga tu vizuri, jirembeshe vizuri, tokelezea mwanakaka, mwanadada, tokelezea vizuri, lakini utambue huo mwili kama hauna ibada ya kweli kwa Mungu utaangamia, utaangamia. Na wanadamu tuwasahau vyepesi sana, vyepesi sana. Mstari wa 9 anasemaje msomaji?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Ndio? Sawa. Kila mmoja afikie toba, hapendi hata mmoja angamie. Hapendi. Mstari wa 10, lakini
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
siku ya Bwana itakuja kama mwivi ikiwa hujajiandaa. Mhubiri wetu wa mahubiri yanayoendelea Dar Net Event jana aliongelea habari hii. Wewe ambaye hujajiandaa itakuwa kama taarifa ya mwizi. Mwizi huwa hakuandiki notification kwamba kesho nakuja kuiba. Sasa ujio wa Bwana utakuwa kama mwizi, maana utakuwa sema hivi umekuja, maana hujajiandaa. Malizia, anasemaje?
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka, ndiyo
na viumbe vya asili vitaunguzwa
viumbe vya asili vitaunguzwa. Kuna watu wameshindwa kumtii Mungu kwa sababu ya mifugo yao, kwa sababu ya mbuzi, kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu ya nguruwe, kwa sababu ya ndege. Kila kiumbe kitaunguzwa, vyote, ukiwemo na wewe mwanadamu. Endelea.
Vitaunguzwa na kufumuliwa,
Vitafumuliwa. Hata hili jengo tunaloabudu litafumuliwa, kila kitu kitafumuliwa. Na ndio maana leo wanadamu wamejikita katika ulimwengu huu kutengeneza vizuri, kujenga magorofa yao vizuri na majumba ya kifahari, halafu wanamsahau Mungu. Lakini nataka nikwambie, usisahau hicho kitu kitafumuliwa. Anena Bwana wa majeshi, kitafumuliwa. Na ndio sasa, kwa nini akupotezee muda haya mambo? Na nimeuliza swali mwanzoni, kujenga sio vibaya, kuoa sio vibaya, kufanya biashara sio vibaya, kufuga sio vibaya, lakini yanapochukua nafasi ya ufalme wa Mungu, natambua ya kwamba yatafumuliwa, unafanya kazi bure. Endelea. Ni sawa sana kujenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara. Wanakwambia wakiweka X lazima hiyo nyumba ifanyaje?
ibomolewe.
Upende usipende, umepaka rangi vizuri, barabara haina kona hapo. Kona ya barabara itapiga kona inapotaka yenyewe, lakini kinyosha na wewe ukajenga hapo, utafumua tu, hata kama ni miaka mingapi imepita. Endelea.
Fungu la 11.
Ndio.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa,
Bas, neno hilo limewekewa koma. Bas, kwa kuwa vitu hivi vyote vitatendewa hivyo, yani vitaunguzwa, vitafumuliwa, vitachomwa moto, vitateketezwa kwa kila aina. Bas, ufanya nini? Pasa kuwa watu wa tabia gani? Ndio.
katika mwenendo mtakatifu na utauwa.
Haleluya. Tuwe watu wa mwenendo mtakatifu na nini? Na utauwa. Watu wenye tabia ya mwenendo wa mtakatifu, watu wenye mwenendo wa utauwa, hawa ndio hawatakumbwa na hayo ambayo tumeyasoma hapo juu. Na ndio maana tumeimba Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo. Yesu anakuita leo, kwa sababu hayo ambayo tumeyasoma hakika yake yatakuja. Yatakuja. Hakuna namna ambayo tunaweza kukwepa. Imetupasa kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Hili ndio jibu la maisha yako. Wewe msabato wa siku zote, usijisahaulishe. Sabato punga mkono. Sabato mliokuja kusali leo punga mkono. Mnaogopa kuwa sabato? Kuna kujisahaulisha. Maandiko yanasema usisahau. Hebu simama. Msabato yeyote unapokuja kanisani ni mengi umejifunza, lakini unajisahaulisha. Kwa nini unapokuja hapa kanisani, kama ni ndoa mna machi vizuri, waimbaji mnaimba kwaya, mnamwimbia Bwana ameona vyema leo wawili wawe mwili mmoja, mwili mmoja, mwili mmoja. Alafu mkitoka tu kanisani mkini mnacheza, mnabadilisha na nguo. Mlikuwa na magauni marefu, hata hatuoni kwamba mguu wako ni wa bia au ni wa Fanta, hatujui. Lakini ukienda ukumbini umeshabadilisha. Alafu unacheza ule mziki vizuri kabisa. Hey, umeshasahau na kusahau kwamba ulikuwa kanisani. Unakata mauno hapo. Unaacha mapaja nje. Halo? Unaacha kiuno nje. Unaacha matiti nje. Lakini ukiwa kanisani, hii umeyafunika. Bikira Maria. Umeyafunika. Lakini Umesahau tu hapo tu, umesahau kwamba wewe ni nani. Kumbuka, uwe na mwenendo mtakatifu. Acheni hayo mambo. Acha kabisa. Wewe nia yako ni safi. Usibadilike kwa sababu ya ulimwengu huu. Maana ni kweli unaweza kubadilisha, lakini Bwana anasema wewe nia yako ni safi. Haleluya. Hukuwa na nia mbaya. Pastor Magoti, siku tukiruhusu watu kucheza, sisi ndio tutakuwa namba moja kabisa. Hebu tabia hizo zinatia aibu. Waimbaji siwafahamu, lakini naona mna muonekano wa utakatifu kabisa. Ila sijui tuki ibada ikiisha mnakuwaje. Sijui. Huenda mna mavazi mawili mawili. Kuna vazi la kanisani na vazi la kutembelea kwenda Iringa mjini. Kivaa hilo ni mwingine kabisa. Wengine mko hapa darasa la pili, la 4, la 5, la 6, form 1, form 4, form 6, bikira safi. Mkifika chuoni mkirudi mlishakuwa watu wengine kabisa, kama choo cha pale Iringa stand. Kila mtu anakojoa. Imekuwa kama nguo ya mtumba 2000 mbili. Imevaliwa sana. Lakini sasa hivi umenyoka safi. Usibadilike. Dunia hii itachomwa nini? Moto. Bwana anakuita mchana wa leo. Tulivyosimama hivi, niliwaambia haitazidi nusu saa. Ikiwa ni saa 7 na dakika 23, nataka kutoa wito. Wewe uliyekuja katika ibada ya leo na unasema Bwana unamkiri hadharani awe mwokozi wa maisha yako, njoo mbele. Hivi vingine vitapita, vitaunguzwa, lakini wewe ni wa thamani sana. Anasema ya kwamba wasiomcha Mungu ndio wataangamizwa, lakini wanaomcha Mungu hao hawataangamizwa. Na wewe unataka kuikimbia ghadhabu ya Bwana, njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Tembea, ikiwa ni rafiki yako mtie moyo aje hapa mbele tuombe pamoja naye. Njoo mbele wakati tukiendelea kuimba huu praise team kidogo kidogo, Yesu akuita, akuita wewe. Tembea. Mchungaji, naweza mkawapokea na wazee wa kanisa wanaokuja. Yesu anakuita. Dunia hii itaangamizwa. Na wewe ambaye una siku nyingi, tambua dunia itaangamizwa. Yesu anakuita leo. Yesu akuita
Akuita wewe uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unataka upeo.
sio kesho. Msikie leo. Yesu anakuita.
Waimbaji, asante. Waumini, wito wa pili kwa wale ambao tuna siku nyingi kanisani. Hapo ulipo tu ongea na Mungu wako. Ni una mzigo gani unaokulemea? Ni wa kiroho, ni wa kimwili? Bwana yuko tayari kukupumzisha. Ikiwa kuna kitu kimekulemea alafu bado kimekulemea, ni wewe ndio umechagua. Mpumzishaji yupo, yuko tayari kukupumzisha. Toa moyo wako kwa nani? Kwa Yesu. Lakini kama iko dhambi imekulemea, iko tabia imekushinda, anasema yuko tayari kukusafisha alafu kukuvalisha nguo ya vazi lake la haki. Mungu atujalie mchana wa leo. Hivyo wewe utaongea naye hapo ulipo, utaunyosha moyo wako kwa Bwana. Itakuwa haijakamilika. Na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo. Asante kwa watu hawa ambao wamejitoa kwako, wako tayari kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwamba utawaokoa katika dunia hii iliyoharibika. Ya kanisa lako tumekuamini siku nyingi, tunakuja tena tukikiri ya kwamba kwa kweli huwa tunasahau. Tunasahau kwamba dunia hii ina mwisho. Tunasahau kwamba maisha yetu ni mafupi. Tunasahau kwamba dunia itaangamia, na hivyo utauwa na utakatifu umeisha katika maisha yetu. Mchana wa leo tunatubu tukisema tusamehe. Naomba ombi la baraka kwa yeyote ambaye ana mzigo, Babu kampumzishe mchana wa leo. Naomba ombi la uponyaji ikiwa kuna mgonjwa mchana wa leo, ugonjwa wowote, kwa jina la Yesu Kristo natamka apone. Naomba ombi la baraka kwa wanaofanya kazi za shamba, za mifugo, za kuajiriwa, za kujiajiri, uwabariki katika kazi za mikono yao, wakifanya wapate faida kwa jina la Yesu. Zuia laana na mikosi, mimina baraka kwa watu wako. Ninaomba baraka ya mahusiano kwa wanandoa, ukawarejeshee mahusiano yao mema. Kwa majirani, ndani ya kanisa, ndani ya kwaya, leta umoja, maana umesema hatuwezi kuona ufalme wako ikiwa hatuna amani na watu wote, na huo utakatifu na umoja katikati yetu. Ondoa mafarakano, ufalme wako uje, mapenzi yako yapate kutimizwa. Tumeomba haya tukitumaini kwamba umesikia. Nikimwombea baraka mchungaji wa eneo hili, mbariki anapoisimamia kazi yako ya utume. Kwa zamu yake injili ikasonge mbele, akipata umoja kutoka washiriki anaowaongoza, Yesu ukainuliwe katika maeneo haya. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki sana.